Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwa habari ambazo tunakupa na habari tulizonazo kwa sasa ambazo ni za uhakika na ambazo zimethibitishwa kabisa ni kwamba Ligi Kuu ya Tanzania Bara msimu ujao wa 2019 2020 itakuwa ni moto wa kuotea mbali, yani tunazungumza ni fire juu ya fire, ambapo hakuna timu yoyote kutoka nje ya Tanzania inaweza kuzigusa klabu zetu, hasa tunazungumzia klabu ambazo ni kubwa Tanzania, yani tunazungumzia Simba na Yanga. Na kiukweli kwa sasa ni kwamba Yanga imeamua kufanya yale ambayo mashabiki wake wanataka, na katika kulithibitisha hilo ni kwamba Yanga imeamua kuvunja kibubu baada ya kupata wadhamini wengi na zile changia Yanga mikoa mingi kuongeza nguvu katika timu yao ya Yanga. Ni kwamba washabiki wa timu hiyo wameamua kupata Naam, Yanga ambayo ndo iko on fire katika kipindi hiki katika swala la usajili na haitaki kabisa masiala katika usajili kwa wachezaji wake. Ni kwamba Yanga wanasema yule mchezaji ambaye alionekana ni kipenzi cha wanasimba na wanasimba wanamfuatilia muda mrefu bila mafanikio, kwani kidau walichowekewa mezani Simba wameonyesha kufeli kupewa. Yaani tunazungumzia ni Mzambia huyu, Mzambia ambaye Simba ilitoka mbio kama sio mbio ndefu za marathon kama au walifungua turbo wanasema kama Usain Bolt ambavyo ukishindana naye kiukweli anakupoteza. Simba wamekimbia kusikia kwamba yule mchezaji wa Zambia anayecheza katika timu ya taifa ya Zambia na klabu ya Nkana FC, yani Walter Bwalya, anauzwa kitita kirefu, yani cha jumla ya shilingi milioni 800, kwamba mbwembwe zote Simba walizokuwa nazo kwamba wanaweza kusajili mchezaji na wakashindana na timu nyingi kama Zamalek ya Misri au Tout Puissant Mazembe ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au Al Ahly, kwamba kama alivyojitapa mdhamini wa timu hiyo Mo Dewji. Lakini baada ya kusikia kitita kidogo tu cha pesa cha milioni 800 kwa Walter Bwalya, turbo walizozifungua kiukweli sio za nchi hii. Lakini Yanga wameamua kuingilia kati hilo swala, na Yanga wanasema kwa sasa wanakamilisha usajili wa kumchukua mchezaji huyo, na hiyo milioni 800 Yanga wanalipa cash tena bila deni, na mchezaji huyo anaweza akapewa mkataba mkubwa kumfanya awe miongoni mwa wachezaji wanaochukua kitita kirefu sana cha noti katika ligi yetu ya Tanzania. Kwani walivyoulizwa viongozi wa Yanga chini ya Dr. Mshindo Msolla wanasema kwamba Naam, Walter Bwalya Yanga wameamua kumchukua kwa milioni 900.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.